Bila shaka unaendelea vyema kabisa mpenzi mtazamaji wa SESSAN Media. Karibu uweze kupata taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo zimejiri kwa siku hii ya leo. Yako mengi ambayo tumekuandalia na moja kwa moja tuanze na hii taarifa inayosema Dejan, ninaamini mambo mazuri yanakuja Simba Sport Club. Dejan, ninaamini mambo mazuri yanakuja Simba Sport Club. Na undani mwa taarifa hii ni kwamba mshambuliaji mpya wa Simba Sport Club Bwana Dejan Georgijevic amesema badala ya kufunga bao lake la kwanza dhidi ya Kagera Sugar Agasti 20, anaamini ataendelea kufanya hivyo kadri atakapopewa nafasi ya kucheza na kocha mkuu Zoran Maki. Na Dejan alifungia Simba Sport Club bao la pili kwenye mchezo huo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku bao la kwanza katika mchezo huo lilifungwa na mshambuliaji kutoka nchini Zambia Moses Phiri. Na mshambuliaji huyo kutoka Serbia amesema kabla ya mchezo alikuwa anatamani kusaidia sana timu yake kufunga na alijitahidi sana kujiandaa akiwa mazoezini. Amesema alitamani kufanya hivyo ili kujiongezea morali ya kupambana kwa nguvu ikiwa katika mazingira mapya ya soka lake, kwani hii ni mara yake ya kwanza kucheza soka katika bara la Afrika. Kwa kumnukuu anasema, nilikuwa natamani kufunga ili kutengeneza hali ya kujiamini na morali kuongezeka kwangu, kwani naamini katika ubora wangu ninao uwezo wa kufunga mfululizo, ila kutokana na mazingira ya ugenini lazima nikubali kukabiliana nao. Kwa kuendelea kumnukuu anasema, tangu nilipotambulishwa Simba Sport Club nimekuwa nikipokea ujumbe wa lugha ya Kiswahili kutoka kwa mashabiki wengi kupitia Instagram, tofauti na ilivyokuwa awali, na wengi walinihimiza kupambana ili niweze kusaidia timu kufunga. Kuna wakati nilipata muda wa kuchukua baadhi ya ujumbe na kuutafsiri kwa lugha yangu, ndipo nilipoelewa nini wanachokihitaji kutoka kwangu. Nilibaini walikuwa wanataka kuona nikisaidia timu kwa kufunga mabao, hivyo kuanza kwangu kufunga naamini mambo mengi yatakuja, amesema Bwana Dejan. Na Dejan alisajiliwa Simba Sport Club akitokea Domzale ya nchini kwao Serbia kwa pendekezo la kocha mkuu Zoran Maki ambaye amekuwa akisisitiza kuamini uwezo wa mshambuliaji huyo. Na taarifa nyingine ni kwamba Victor Akpan, nilijua Simba Sport Club kuna Presha. Kiungo kutoka nchini Nigeria na klabu ya Simba Victor Akpan amefunguka na kueleza namna alivyojiandaa na Presha kutoka kwa mashabiki ambayo ina kiu ya kurejesha heshima ya ubingwa wa Tanzania bara na kufanya vyema kimataifa. Akpan alisajiliwa Simba Sport Club miezi miwili iliyopita akitokea Coastal Union ya Tanga na hadi sasa amecheza michezo kadhaa ya kirafiki huku akitemwa kwenye vikosi vilivyocheza michezo miwili ya ligi kuu dhidi ya Geita Gold na Kagera Sugar. Kiungo huyo amesema wakati akisajiliwa Simba Sport Club alifahamu anakwenda kwenye klabu yenye presha kubwa ya kusaka mafanikio, huku mashabiki wakihitaji kuona kiwango kizuri kwa kila mchezaji aliyesajiliwa, hasa baada ya timu hiyo kushindwa kufikia lengo msimu uliopita 2021 2022. Kwa kumnukuu anasema, nimeliweka hilo katika akili yangu tangu najiunga na Simba kuwa kutakuwa na presha kubwa sana, ila naamini nikipata nafasi ya kucheza nitafanya zaidi ya kile ambacho benchi la ufundi litakuwa likitegemea kutoka kwangu. Simba kuna wachezaji wengi bora waliokuwepo msimu uliopita na si wapya, lakini natambua kutakuwa na ushindani mkubwa kuwania kucheza katika kila nafasi. Nataka kutoa mchango wa kutosha kwa timu ili kufanya vizuri katika mashindano ya ndani pamoja na ligi ya mabingwa Afrika ili kupata mafanikio tofauti na msimu uliopita. Kwa kuendelea kumnukuu anasema, mara zote naamini mchezaji mzuri lazima atakutana na changamoto, lazima atakutana na changamoto. Kwenye nafasi ambayo nacheza kuna Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Erasto Nyoni na Sadio Kanouté, ila ikitokea nimepata nafasi nitajitahidi kuonyesha kiwango bora, amesema Bwana Akpan. Na mwishoni mwa juma lililopita, Akpan alihusishwa na tetesi za kutaka kutolewa kwa mkopo kwenye klabu yake ya zamani Coastal Union kufuatia kushindwa kuingia kwenye mfumo wa kocha Zoran Maki. Lakini hadi sasa uongozi wa Simba Sport Club haujasema lolote kuhusu tetesi hizo. Na taarifa nyingine ni kwamba Kim Poulsen nitazitumia siku 6 kikamilifu. Kiundani mwa taarifa hii ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen amesema atatumia muda wa siku 6 uliosalia kuandaa kikosi chake kabla ya kuikabili Uganda The Cranes mwishoni mwa juma hili. Na Stars ilicheza nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo huo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa bingwa barani Afrika zinazofahamika kwa jina la CHAN zitakazonguruma mapema mwaka 2023 nchini Nigeria. Kocha Poulsen amesema kikosi chake kinaanza kambi Jumatatu Agosti 22 jijini Dar es Salaam baada ya kutaja kikosi mwishoni mwa juma lililopita, na ana matarajio makubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Amesema muda uliobaki hautoi nafasi kwa kikosi chake kucheza mchezo wa kirafiki, lakini atautumia kukiandaa kwa mbinu mbalimbali ili kufanikisha kinachokusudiwa kwenye mchezo huo wa mkondo wa kwanza kabla ya ule wa pili utakaopigwa Uganda juma lijalo. Kwa kumnukuu, anasema ili tuendelee kuwa na matumaini ya kucheza na CHAN lazima tushinde dhidi ya Uganda. Tuna siku chache za maandalizi ambazo hazitoshi kutupa mchezo wa kirafiki, lakini tutazitumia vizuri kuhakikisha tunakuwa bora, amesema kocha huyo kutoka Denmark. Na Stars ilianza kampeni za kusaka nafasi ya kucheza fainali za mataifa bingwa barani Afrika zinazofahamika kwa jina la CHAN 2023 kwa kuibanjua Somalia kwa jumla ya mabao 3-1. Na mpenzi mtazamaji wa SESSAN Media, bila shaka umeweza kupata taarifa nyingi za kimichezo na burudani. Kama utakuwa bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uweze kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tukizishare katika channel hii, na kama utakuwa una ujumbe, basi andika ujumbe wako tuweze kushare kwa pamoja. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Neema Official, kwa heri kwa sasa.